Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru kweli daima, Mtanzania fikra ya kinifu, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini katika magazeti ya kimichezo nalo gazeti la Championi pamoja na gazeti la Dimba. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni uteuzi wa JPM gumzo. TRA yaandika historia ya kusanya trilioni 1.76, mahakama ilivyotaifisha bilioni 1 za wahujumu uchumi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Tani 40,000 za korosho zasafirishwa nje. TADB yafanya mapinduzi ya kahawa Kagera. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia bei ya mafuta ya shuka. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, Under 20 yatamba kuifunga Sudan, Azam kuhamisha hasira kwa Ndanda, MC Pilipili amshauri Diamond aoe, na timu ya wenye ulemavu matumaini kibao Angola, na Yanga ya watuliza mashabiki wake. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni hakimu aingia kwenye orodha kukiri kwa DPP, wengine zaidi wajitokeza wakiwamo mabosi 10 wa kampuni maarufu uwindaji jijini Arusha, na TRA waweka rekodi ya mapato kwa mwezi, uzinduzi wa Uhuru ya kijani wa tikisa Zanzibar, lakini JPM ateua apisha. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa ni kitimtim Simba Azam, Tanzania Sudan hapatoshi leo, Yanga yaje na mpya, idadi ya wachezaji waliofanya mazoezi jana kwenye uwanja wa Gymkhana. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Lakini Emery amkingia kifua Shaka, kumekucha Korogwe Marathon, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kuu ni Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Magufuli ateua mkurugenzi tume ya uchaguzi. Wakurugenzi waliopita NEC wa kwanza ni Alex Banzi kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2000, Rajab Kiravu kutoka mwaka 2000 mpaka 2012, Julius Malaba kutoka mwaka 2012 mpaka 2015, Ramadhan Kailima kutoka Julai 2015 mpaka 2018 na Athumani Kihamia kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2019. Vigogo NSSF kizimbani kwa utakatishaji bilioni 2, na Mkapa asema tutafikia malengo ya afya kwa wote. Hospitali Kagera kusafisha damu wagonjwa wa figo. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Mkude Erasto Nyoni watunisha msuli Simba. Ngorongoro Heroes kamili kuimaliza Sudan, na Aussems aiandalia dozi nzito Azam FC. Snura ampatano Miraji wa Simba, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni mkanganyiko, wanasheria watofautiana kuhusu utaratibu wa washtakiwa wa uhujumu uchumi kutakiwa kukiri na kurudisha fedha kwa DPP ili waachiwe huru. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Maoni tofauti uteuzi wa mkurugenzi mpya NEC, habari ni katika ukurasa wa ndani. Milima na mabonde maisha ya utotoni ya Nyerere, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini TRA yavunja rekodi ya kusanya shilingi trilioni 1.7 mwezi Septemba.
Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Septemba ulikuwa mfupa mgumu michezo kimataifa, Ngorongoro Sudan patashika challenge. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni mambo saba pasua kichwa, mkurugenzi mpya NEC, miradi ya bilioni 1.9 mikononi mwa TAKUKURU, hakimu mwanasheria wa TANAPA wa mwangukia DPP, yumo pia wakili wa serikali Kabendera naye ndani, raia wa kigeni nao wataka yaishe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wafa kwa kupigwa na radi wakinywa pombe kilabuni, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Zahera Matola waliamsha dimbani wote wakiugulia jeraha la Ruvu Shooting, huku donda la Yanga likitoneshwa na Zesco. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Pogba tatizo ni utoto United. Guardiola asema mashabiki wanataka taji la UEFA. Emery amtetea Shaka sare United. Na huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata gazeti la Championi ambapo habari kuu ni baada ya mechi 4 Kagere aleta balaa jipya mjini, dakika zake 360 ni hatari. Molinga Balinya wanasubiri sana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera arudi CAF na mbinu mpya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kocha Triangle asema jamani CAF msitupange na Yanga. Sheva ayafunika mamilioni ya Simba. Aussems zamwagia sifa Ndemla na Ajibu. Lakini George Lwandamina asema namtaka Yondani Zesco. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Ken asema Man United Arsenal haziingii top 4. Lionel Messi Dembele warejea kuiua Inter Milan na Neville adai Fred hamna kitu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Dimba habari kuu ni Kagere apata dili Marekani, meneja wake afunguka. Dogo Simba amfungia kazi Okwi na Yanga yapeleka hasira zake polisi. Molinga Mustafa wapewa jukumu zito. Ngorongoro Sudan, vita ya kibabe Uganda. Zahera apunguza machungu Yanga na kisasi cha Azam kuishukia Ndanda, lakini pia Balinya atajwa mchezaji bora. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Babu amng'oa Pogba kikosi cha kwanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa urafiki pembeni, dakika 90 za uadui Camp Nou, usiku wa Ulaya. Habari hii inapatikana katika ukurasa mzima wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Dimba. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, gazeti la Mtanzania fikra yakinifu, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, lakini pia magazeti ya kimichezo Championi pamoja na gazeti la Dimba. Na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio magazeti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea atakuwepo hapa Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.